Kikosi cha Simba ambacho kilikuwa chini ya Mwalimu Juma Mgunda tangu ajiunge na kikosi hicho amefanikiwa mpaka sasa hivi kukaa nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini akishinda michezo yote ya kimataifa ambayo alicheza na kufunga magoli nje na ndani tuseme kwenye CAF Confederation. Sasa hivi ameleta mwalimu mwingine Robertinho huyu ambaye alikuwa Vipers kule, amevunja mkataba, amekuja kwenye kikosi cha Simba na ameeleza jana malengo yake. Pengine unaona Simba ikienda katika hatua gani hasa kwa upande wa kimataifa tukiachana na ligi ya NBC?
Malengo ya timu yao ni kufika nusu fainali kwa mara ya kwanza, kwa sababu tayari wameshagusa robo fainali almost mara tatu, mara mbili kwenye ligi ya mabingwa, mara moja kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo wana kiu ya kuona wanapiga step ya kufika mbali zaidi, na wanaamini kwamba wamepata kocha ambaye ana vigezo hivyo vya kuwasogeza kwenye hatua hiyo ambayo ipo. Ni kocha ambaye aliwashangaza wengi alipokuwa na Vipers, kwa sababu aliwatoa TP Mazembe, kuitoa moja ya timu ambazo zimeshinda mataji mengi ya ligi ya mabingwa Afrika, tena katika uwanja wao wa nyumbani, kuwazuia wasikufunge na kuwaondoa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaweza ukaona si jambo dogo na si jambo jepesi. Lakini pia tuliwaona Vipers wakicheza dhidi ya Yanga katika michuano ile wiki ya Mwananchi.
Ya wiki ya Mwananchi, mechi ya kirafiki.
Yes, na walifanya vizuri sana dhidi ya Yanga. Kwa hiyo taswira ambayo ipo kwa mashabiki wa Simba ni kuona timu yao inakwenda kuimarika zaidi. Sifa kubwa ya kocha huyu ni aggressive football, mpira wa kutumia nguvu. Tumeweza kuona wachezaji wa Vipers ambao wamekuwa wakijaribu mpira ukipotea kwao wanatumia sekunde chache sana kurejesha. Sasa ili hilo likamilike, lazima kikosi kiwe imara, wachezaji ambao stamina ziko vizuri, na tunaweza kusema mazoezi yamekolea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ataanza kukijenga kwa upande wa Simba taratibu taratibu, kwa sababu tayari timu imekuwa ikipata matokeo mazuri chini ya kocha ambaye yupo. Kwa hiyo atajaribu kuingiza falsafa yake taratibu taratibu mpaka pale itakapokaa sawa. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba mashabiki
Kwa takwimu Simba wamelamba dume kwa takwimu.
kwa takwimu ni kocha mzuri. Tunachosubiri kukiona ni kwamba takwimu zake na kikosi ambacho yuko nacho na pengine kukiona kwa sasa katika kikosi cha Simba. Amefanya vizuri kwenye kikosi cha Rayon Sports ya Rwanda, ndipo akaenda Vipers. Kwa hiyo amejiongezea zoezi lingine.
Kwa hiyo ni kwamba ana sifa ya kufundisha vizuri kwenye soka la Afrika.
Ukitazama kwenye hizo yes, ukitazama kwenye hizo timu mbili, hizo ni timu kubwa kwenye nchi ambazo wanacheza. Rayon Sports ni timu kubwa sana Rwanda. Vipers ni timu kubwa Uganda. Kwa hiyo unaweza kuona kwa sasa ameingia kwenye timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo hilo linaonyesha kwamba ni kocha ambaye anamudu kufanya vizuri kwenye timu ambazo zina pressure. Na lakini ukitazama kwenye hizo timu zote ambazo amefundisha, Simba ndio yenye pressure zaidi, kwa sababu pengine ndio ina wanachama au mashabiki wengi zaidi. Pengine hata sehemu ambazo alikuwa akifundisha mpira zina mashabiki wa Simba kutoka huko Uganda, kutoka Rwanda. Kwa hiyo ameingia sehemu ambayo
Nao uhalisia tuseme.
matarajio ya wengi ni kuona timu zao au timu yao inafanya vizuri kwenye michuano ya ndani na kimataifa. Kwa wachezaji wanaamini wanao wazuri ambao wanaweza kuwafikisha huko ambako wanataka kwenda. Kwa hiyo kwa imani yangu nafikiri kwa CV ambayo yuko nayo ni kocha mzuri, kwa kazi ambazo kazifanya kwenye timu mbili alizopita ni kocha mzuri. Tunasubiri kuona sasa katika kikosi cha Simba kitu gani ambacho anakwenda kukipeleka, ukizingatia mashabiki kama wana question mark hivi za kutosha kwenye vichwa vyao, kwa sababu Pep Guardiola mnene hajafanya vibaya kwenye kikosi chao. Kafungwa mechi moja tu ya kimashindano ambayo ni dhidi ya Azam, ukiitoa Mlandege kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo unaona ni kwamba wanaona kabisa kwamba ni timu ambayo ilikuwa iko vizuri chini ya Mgunda. Kocha huyu anakwenda kupeleka kitu gani kwenye timu hiyo ambayo kitafanya wanyanyuke zaidi kutokea hapo.
Twende tukawaangazia Young Africans. Leo kiona akiwepo kuna Mudathir, japo hatujui kama wataanza, lakini wakina Ninja wamesafiri, wakina Kambole, wakina Yakuba, wengi wanamfahamu Yakuba namna ambavyo alikuwa kabla hajapata majeraha na kuondolewa kwenye kikosi, lakini sasa hivi tumemwona akirejea.
Yeah, nafikiri pia wamepumzisha baadhi ya nyota wao kwa kiasi kikubwa sana, wakiwapa muda wa kupumzika, kwa sababu wote tunafahamu ligi imekuwa ikichezwa kila baada ya siku mbili siku tatu timu inaingia kucheza, kila baada ya siku mbili siku tatu timu inaingia kucheza, na ili upate matokeo lazima uwe na wachezaji wako bora ambao watakwenda kukugarantii kupata pointi tatu kiwanjani.
Kwa hiyo ni sawa na kilichotokea kwa Simba tu, wachezaji wengi ambao wanacheza au watakaocheza si wale ambao wamekuwa wakitumika sana kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo naamini kwamba nao watachelewa kupiki kutoka kwenye mchezo, lakini wamekwenda wachezaji wazuri wenye viwango vizuri ambao wanaweza kuisaidia Yanga kupata matokeo.
Ongezeko la Mudathir Yahya Abbas kwenye kikosi cha Young Africans jana amemtambulisha ni kiungo, lakini pia tunafahamu wachezaji walionao. Kwako ni aina gani ya mchezaji Yanga wakimchukua, na kuna kitu atakwenda kiongeza kwenye kikosi cha Young Africans?
Nafikiri ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kukaba na ni tunasema ni pisi ambayo ilikuwa inakosekana kwenye kikosi cha Yanga. Unaweza ukashangaa kwa nini Yanga wanakosa mchezaji wa kukaba kama aina ya Mudathiri, kwa sababu wale wanaocheza katikati ya kiwanja hakuna mwenye uwezo mkubwa wa kukaba kiasili. Aucho ni mchezaji mzuri sana timu inapokuwa na mpira. Sure Boy ni mchezaji mzuri sana timu inapokuwa na mpira. Mathalan msimu uliopita tulimuona yani Kibanga akitumika kwenye eneo la kiungo, ndio maana msimu huu wengi wamekuwa wakishangaa kwa nini kocha amemrejesha sehemu ya mabeki wa kati, ingawa ndio sehemu yake ya asili, yani Kibanga la kucheza kama beki wa kati. Kwa hiyo hilo limekuwa likiwauliza wengi sana. Ukitazama kiungo cha Yanga hakionekani kuwa stable sana mpira ukiwa kwa timu pinzani. Kama timu pinzani ina kiungo mwenye uwezo wa kuabul, wamekuwa wakipotea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kama mchezo unakuwa uko upande wao kwa kumiliki, wapinzani wamekuwa wakiteseka kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wana wachezaji hao wenye uwezo mzuri wa kusumbua. Kwa hiyo wanakosa mchezaji ambaye ana commanding power katikati ya kiwanja kuzuia mashambulizi ya timu pinzani. Mudathiri amekuwa akifanya hivyo kwenye kikosi cha Azam, amefanya hivyo kwenye kikosi cha Singida United wakati ule, amefanya hivyo kwenye kikosi cha Taifa Stars, amefanya kikosi hii kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri anajitosheleza kwa nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga. Nafikiri wamepata mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji hasa kwa msimu huu baada ya mtu kama huyo kukosekana.
Na anaenda kuongeza kitu zaidi kwenye kikosi cha Young Africans kama ambavyo umezungumza waliopo akina Aucho na kina Bangala.
Naizungumzia quality, ubora unaongezeka. Mudathiri ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye huhitaji kumzungumzia kwa kiasi kikubwa. Yaani kama unavyomuona Aucho, kama unavyomuona Sure Boy, kama unavyoona viungo wengine wazuri, Mudathiri ni sehemu ya kapu hilo. Kwa hiyo ni sehemu ya wachezaji wazuri ambao huhitaji kutoa introduction kubwa sana, yani kwamba jamani huyu ni mchezaji si, yani kazi yake imeonekana uwanjani na kila mtu ameiona.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Naam, ni Ayubu Hinjo akizungumza hapo kuhusiana na masuala ya soka, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na fainali la Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Mpaka sasa baadhi ya timu tayari zimeshajua nini hatima yao, lakini nyingine bado hazifahamu hatima yao kwenye fainali hizo za Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Lakini amezungumzia namna ambavyo Simba imemchukua kocha ambaye alifundisha Rayon Sports ya Rwanda, lakini pia Vipers ya Uganda, Brazil, huyu Robertinho akifahamika hivyo, na takwimu zake zinajieleza pia zikiwa nzuri. Nini ambacho anakuja kuongeza kwenye kikosi cha Simba ni swala la kusubiri na kuona. Lakini Mudathir Yahya Abbas, kiungo ambaye ana uwezo wa kukaba, Yanga wamemchukua akiwa takriban muda mfupi alikuwa hana timu mara baada tu ya kuachana na Azam FC. Mimi ni Zaina Mohamed, Bruno Kalolela nyuma ya kamera.